إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيبه محمدا عبده ورسوله وصفيه من عباده وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم وفيهم برحمته فإنه أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. ثم أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل اللهم صل وسلم.
وقال عليه وآله الصلاة والسلام فيما أخرجه الإمام أحمد وغيره: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. ولله در القائل: أهلا لمن لم أكن أهلا لموقعه، قول المبشر بعد اليأس بالفرج: لك البشارة فاخلع ما عليك فقد ذكرت ثم على ما فيك من عوج. والقائل: إذا نحن صلينا عليه فإنما بفضله نهدي بل بهديه نهتدي، وما عندنا إلا عطاياه فالذي يوافيه منها بعض ما له من يدي. يا عاشقا ذات الحبيب وحسنها أكثر من الصلاة عليه فإنها هي نور قبرك عندما تأويه. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo hazihesabiki hata tukiamua kuzihesabu. Na bila shaka katika miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni mpya kwa kila mmoja wetu aliohudhuria leo katika huu msikiti na kwa kila Muislamu ambaye siku ya leo umemwingilia yuko hai na ana afya, ni neema kwamba yeye yuko katika Jumaa la kwanza la mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal al-Anwar, mwezi wa Rabiul Awwal katika mwaka huu 1441. Hii ni katika neema, hii ni miongoni mwa neema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza akafanyia tamdid, akakuongezea katika umri wako mpaka ukafika siku hii ya leo katika huu mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal. Mwezi huu wa Rabiul Awwal, kila Muislamu anajua kwamba ndio mwezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa ndani yake, na huu mwezi ni mwezi mtukufu, na utukufu wake min dhati, utukufu wake huu mwezi hauhitaji aya wala hadithi, kwa sababu yatosha sisi kwamba yatosha kuamua na kusema kwamba huu mwezi ni mtukufu kwa ajili tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa ndani ya huu mwezi.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Yatosha, hahitaji aya wala hadithi ile ambayo iko katika Bukhari wala ambayo iko katika Muslim. Bila shaka ni mwezi mtukufu, na alhamdulillah, kila unapofika huu mwezi mtukufu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utapata mashallah mashekhe wetu na maduati wetu watatukumbusha mambo mingi yanayohusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kuzaliwa kwake, maisha yake, utume wake na mpaka kifo chake, tabia zake, shamail zake na mambo kadha wa kadha na utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kawaida tukumbushwa katika huu mwezi mtukufu.
Sallallahu
Na mimi sitaki kuachwa na huu msafara ambao ni msafara ndani yake Ni msafara wa kuelezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kwa sababu hiyo maudhui na topic niliyochagua katika Jumaa hii ya leo ni maudhui ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sala ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
alaihi
Na insha Allah katika huu mwezi tutaweza pata baadhi ya mashekhe na makhatibu ambao pengine watakuja kutukumbusha na mazazi yake Mtume Muhammad au kifo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tujikumbushe na fadhail na ahkam na faida za swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, kabla ya kuingia katika maudhui, nitakana tujue kwamba sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujue history kidogo, ilianza lini, wakati gani, kisha ndo tuingie katika mambo ahkam na fadhila zake.
sallallahu
Aya iliyokuja kueleza sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni aya maarufu kabisa ambayo inajulikana, iko katika Suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma
Hii aya iliteremka mwaka wa pili ndani ya mwezi wa Shaaban, mwaka wa pili wa Hijra, ndani ya mwezi wa Shaaban ndio iliteremka hii aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allah
Kabla hapo ilikuwa si faradhi. Aya ya kufaradhisha na kulazimisha Waislamu wamsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliteremka mwaka wa pili katika mwezi wa Shaaban, na sisi tunajua mwezi wa Shaaban ni mwezi wa 8, Ramadhani mwezi wa 9, Shawwal mwezi wa 10, Dhulqaada mwezi wa 11, Dhulhijja mwezi wa 12, Muharram mwezi wa kwanza. Kuanzia wakati huo Waislamu wakajua kwamba katika mambo ambayo ni lazima wafanye na katika wajibati ambazo zimeongezeka ni wajibu wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba na tabi'in na kila generation ya Waislamu walizidi kutekeleza hii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu
Hii aya Al-Imam Al-Qadhi Iyadh anasema hakuna shaka ndani ya hii aya. Mwanzo tutafsiri aya ili tujue maana yake. Mwenyezi Mungu anasema inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabii, wamsalia na wataendelea kumsalia, kwa sababu hii ni fi'lu mudhari ala al-istimrar. Mwenyezi Mungu tayari ashamsalia na malaika wamemsalia na wataenda kumsalia, na hakuna Mwenyezi Mungu hakuweka mwisho wake. Yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina, basi enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi msalieni nyinyi Waislamu, na pia mumpigie salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam taslima, kwa wingi. Hiyo ndo tafsiri ya aya. Sasa Al-Imam Qadhi Iyadh anasema kwamba, na si peke yake, ananukuu ijmaa ya ulama, anasema inna al-ijmaa munaqidun ala anna fi hadhihi al-ayati min ta'dhim sha'ni an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa tanwihi bihi ma laysa fi ghayrihi. Asema kwamba hii aya ndani yake imebeba utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na imebeba jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda Mtume na anamtukuza Mtume na anamuinua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo haipatikani katika aya yoyote iliyokuja kumzungumzia Mtume Muhammad. Aya ambazo zamueleza Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani ni nyingi, lakini anasema Al-Qadhi Iyadh, anasema ulama wote wanasema kwamba hii aya iko peke yake kwa sababu imebeba mambo mingi na utukufu mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha Qadhi Iyadh anasema hii kitendo cha Mwenyezi Mungu anamsalia mtume na malaika zake ni kubwa kuliko ile zawadi aliyopewa ama taadhima aliyopewa ama heshima aliyopewa Nabii Adam kwa kusujudiwa na malaika kupitia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunajua kwamba Nabii Adam alisujudiwa na malaika kwa amri Mwenyezi Mungu aliwalazimisha wamsujudie.
Sasa ile kusujudiwa na malaika ni taadhimu kubwa sana, lakini sasa hiyo taadhima aliyopewa Nabii Adam alayhi salam baba yetu haishinde taadhima aliyopewa Mtume Muhammad kwa kuamrishwa Waislamu na malaika wamsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila akhir ad-dahr, yani ambayo haijawekwa kikomo, iendelee tu. Kwa sababu gani anasema? Anasema ili upate kujua kwamba sala ya mtume ni kubwa kuliko ile sujudi ya malaika kwa Nabii Adam. Anasema kwamba dhaka waqa'a marra wanqata wa hadha daimun ila yawm alqiyama. Ile sujud ilifanyika tu mara moja, sijda moja moja ambayo imeisha, lakini hii sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia wakati aya ilipoteremka mpaka abadal abidin yaendelea. Hii haikatiki swala ya Mtume Muhammad ambayo yatoka kwa Mwenyezi Mungu na malaika na waumini, itaendelea milele na milele. Na kisha anasema kwamba katika sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ndo tukufu zaidi kuliko sujud ya malaika kumsujudia Nabii Adam, anasema ile ilikuwa liikhtisasihi bil malaika, ile imehusishwa tu malaika peke yake, malaika tu ndio waliomsujudia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuongoja Nabii Adam azae watoto kisha na wakuwe na wajukuu na wale wajukuu wazae kuwe na population kubwa ya binadamu, wakuja malaika na Mwenyezi Mungu aamrisha malaika na binadamu wote wamsujudie na Nabii Adam. La, ile ilikuwa ni ikhtisas, malaika peke yao ndio waliosujudu. Lakini hii kwamba malaika na sisi ila abadal abidina tutamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri tumeelewa hii nukta. Tuingie kwenye nukta ya pili. Nukta ya pili, kaifa nusalli, yatakana tumswalie vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tushajua kwamba kumswalia Mtume Muhammad ni lazima, ni amri, ni wujubu iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tutamswalia Mtume vipi na ni nini maana ya kumswalia Mtume? Unasikia mswalieni Mtume, unasikia sala ya Mtume, lakini sasa hujui maana yake wa Muislamu. Sasa tueleze maana, na pia tukisema Mwenyezi Mungu amemswalia Mtume Muhammad, inaweza kuwa kwa fahamu watu ambao hawajaelewa au watoto wadogo wetu wa Kiislamu waweza elewa kwamba Mungu alimswalia Mtume Muhammad, maana Mtume alikuwa mbele kama vile sisi huyu Sheikh anavyosali hapa, yani alimswalia hivyo. La, tueleze nini maana ya swala ili kila mtu apate kuelewa. Kabla kueleza tutamswalia vipi na ni nini maana ya swala, nitakana tujue kwamba huu ulazima ni ulazima wa aina gani na ni ulazima wa mara ngapi. Takana ujue katika umri wako ni takana umswalie Mtume Muhammad mara ngapi ili utekeleze hiyo amri.
Sallallahu alaihi
Hadha alwujub, ulazima huu wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulazima huu unagawanyika zaidi ya mara tano. Mara ya kwanza ni kwamba yakfi fil umri marra, katika maisha yako yote yatosha kwamba ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja yatosha. Itakuwa si kwamba yatosha, itakuwa umetekeleza ile fardhu, bimaana ile amri ya Mwenyezi Mungu itakuwa ushatekeleza katika umri wako wote. Sasa ile amri kwamba sallu alayhi utakuwa ushatekeleza. Nafikiri tumeelewa hii ya kwanza. Pili ni kwamba lazima umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya sala, kila unaposali sala ya faradhi, sala ya sunna, katika tashahud ya kwanza ama ya pili, yote lazima utamswalia Mtume Muhammad, na ile ni lazima.
sallallahu sallallahu alaihi wasallam.
Bila kumswalia Mtume katika atahiyatu sala yako isi, ile ni lazima. Tatu ni kwamba lazima umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, asema bakhili mbaya ni yule ambaye nimetajwa mbele yake.
Allahumma salli
Bakhili aliofika mwisho wa ubakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake na hajaniswalia. Na hapa pia kuna nukta ambayo takana tumuelewe, tuelewe. Waweza hudhuria mahali na yaelezwa sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ama za somo hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utapata kwamba jina la Mtume katika kikao kimoja pengine imetajwa zaidi ya mara 20. Kwa hiyo ni lazima umswalie Mtume mara zote hizo ama mara moja yatosha? Fihi khilaf. Katika masala hii kuna ikhtilaf za ulama. Ulama wanasema kwamba unapohudhuria katika jalsa kama hivi, mimi saizi natoa khutba, nikitoa khutba hapa, katika khutba yangu nitamtaja Mtume Muhammad zaidi ya mara 10 au mara 20. Sasa nyinyi ambao mnaosikiliza ni lazima mswalie Mtume mara zote au mara moja? Ulama wametofautiana kulingamana na hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema kwamba katika kikao hiki kimoja yatosha kwamba ukimswalia Mtume mara moja yatosha, kisha hizo zingine ukisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukanyamaza kimya, itakuwa sawa. Lakini wengine anasema la, kwa sababu hii hadithi lazima kila dhukira, kila anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lazima umsalie. Na hawa ambao wamesema ni lazima mara moja, wamesema kumswalia Mtume kila anapotajwa katika kikao kimoja ile inakuwa ni mustahab, lakini ulazima unatekelezeka kwa mara moja. Takana tuelewe. Na wale ambao wanasema ni lazima kila mara, ni yani ni lazima kila mara, kila unaposikia, kila unaposema Mtume, kila unaposema Rasulullah, kila unaposema Muhammad, lazima umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu nitakana uelewe hivyo, ujue ni masala ambayo ina khilafu ndani yake katika ulama, na yule ambaye ataamua kufuata kauli ya wale ambao wanasema mara moja ndio lazima ni sawa kwake, na yule ambaye atafuata kauli ya wale ulama wanaosema kila mara lazima msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitajwa pia ni sawa kwake. Hivi nafikiri tumeelewa. Kwa hiyo wakadha, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila anapotajwa na kila unaposoma hadithi ndani ya sala ya faradhi ya sunna, yote hii ni lazima na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tuingie, baada ya kuelewa hiyo nukta, twafaa kumswalia Mtume kinamna gani? Kaifa nusalli alayhi. Bahati mzuri hili swali kabla sisi kujiuliza ama kuuliza maulama wetu, masahaba walishatangulia kitambo kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamuuliza ya Rasulullah, qad alimna assalama alayka fakaifa nusalli alayka, wakasema sisi tushajua tutakusalimia vipi. Mwenyezi Mungu ameamrisha ndani ya hii aya Mtume asalimiwe kwa wingi na aswaliwe Mtume. Sasa sema tushajua salamu na ushatufundisha assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa swala ni vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hiyo ni hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim, muttafaqun alayh. Hivyo ndio vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowafundisha masahaba namna ya wao kumsalia Mtume Muhammad, jinsi gani ambao watamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nini maana yake ukisema Allahumma salli ala Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu msalie Mtume Muhammad. Maana ya kumsalia Mtume, kuomba hii dua ni kuelewa sala ya Mungu. Tumejua kwamba Mungu na malaika wanamsalia Mtume, maana yake sala ya Mwenyezi Mungu kwa Mtume ni rahma. Yani Mwenyezi Mungu ashamrahamu Mtume na anaendelea kumrahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nini ni maana ya rahma? Yani neema. Mwenyezi Mungu ashamneemesha Mtume Muhammad neema nyingi, na kila dakika, kila sekunde yaendelea kumpa neema nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana yake. Kisha sala ya malaika wanapomsalia Mtume Muhammad wakisema Allahumma salli ala Muhammad, sala ya malaika kwa Mtume ni istighfar, ni kwamba wanamwombea Mtume Muhammad istighfar, wanamwombea Mtume Muhammad rahma, na sisi pia tadharruun wa dua. Sisi kwetu sisi ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kumwombea Mtume Muhammad dua, kumwombea Mungu endelea, Allahumma salli ala Muhammad, si kwamba Mwenyezi Mungu msalie Mtume. Ukitafsiri Allahumma salli ala Muhammad, Mwenyezi Mungu msalie Mtume, ile tafsiri ni khati, ni tafsiri ya kimakosa. Mwenyezi Mungu ashamsalia Mtume, Na yuendelee kumsalia Mtume. Maana yake Allahumma salli ala Muhammad, yani Mwenyezi Mungu zidisha sala zako kwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu zidisha sala zako kwa Mtume. Na tumesema nini maana sala? Ni rahma na neema na daraja. Kwa hivyo Mtume Muhammad sasa kila wakati yazidi kupata rahma za Mwenyezi Mungu na neema za Mwenyezi Mungu na daraja ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo anampa. Kwa hivyo tumeelewa tutamsalia vipi Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu alikuwa amemsalia vipi na malaika wanamsalia vipi. Baada ya kuelewa hivyo, tuelewe maana ya Sayyidina katika swala la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wamefanya ijmaa, wamesema kwamba ni katika adabu. Wengine hata wamesema kabisa ni sunna, wengine wanasema ni sunna, wengine wanasema adaban, taaduban, kiadabu, kiupande wa adabu kumsali. Wakati unapomsalia Mtume Muhammad usitaje jina kavu tu, Mwenyezi Mungu msalie Muhammad, la, Mwenyezi Mungu msalie mheshimiwa wetu Sayyidina, bwana wetu. Bwana maana mheshimiwa. Bwana katika lugha ya Kiswahili maana yake ni mheshimiwa. Sasa Mwenyezi Mungu msalie mheshimiwa wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile ni adabu. Na katika upande wa Muislamu kumsalia Mtume nje ya sala hakuna khilafu kati ya ulama kwamba wewe ukitaka kumsalia Mtume Muhammad nje ya sala, sala ya faradhi, sala ya sunna, wanasema kwamba ni vizuri na umeafikiana ulama wote wa Kiislamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa uongeze Sayyidina kabla jina lake.
Sallallahu
Khilafu iliyoko kati ya ulama ni katika mambo ya sala, ndani ya sala, wakati ukisoma tahiyatu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ama utasema Allahumma salli ala Muhammad. Ulama wamekhalifiana. Aljumhur 90% ya ulama wanasema pia ndani ya sala ni sunna na ni vizuri useme Sayyidina Muhammad, na wengine kina Imam Ahmad bin Hanbal na waliomfuata wanafunzi wake wanasema kwamba tusiseme Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ndani ya sala. Kwa sababu gani? Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafundisha masahaba sala na kusoma zile tahiyatu zile zote, Mtume ndo ametufundisha, aliwafundisha akamwambia semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
sallallahu alaihi
Anasema kwamba Mtume hakuambia waseme Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.
sallallahu alaihi
Yeye sasa yeye amefuata, yani amesimama kwenye amri tu Imam Ahmad, na ile inakubalika na watu wote hao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Haimaanishi yule ambaye anasema Sayyidina anampenda zaidi kuliko ambaye anasema Muhammad peke yake, lakini ni masala ambayo ulama wametofautiana kuelewa. Kwa hivyo ni khilafu kati ya ulama, wanaofanya hivi wako sawa na wale wanaofanya vile wako sawa. Nafikiri tumeelewa hapo. Sasa tuingie katika baada ya kuelewa nini maana ya sala na ahkam zake, inakuwa wajibu wakati gani na inakuwa sunna wakati gani. Sasa tuingie katika fadhail, ujira gani Muislamu anapata wakati anapomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malipo gani Muislamu anapata wakati anapomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni faida gani anapata Muislamu wakati anapomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu sallallahu
Kitu cha kwanza kabla kueleza fadhila, natakana tujue kwamba kukithirisha kufanya wingi wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la shaka, hakuna shaka kwamba ni sababu ya kukuzidishia wewe mahaba juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu sallallahu alaihi
Mapenzi yako kwa Mtume Muhammad wewe Muislamu yatazidi kwa kadri unavyozidi kumsalia Mtume Muhammad, hakuna shaka hiyo. Na hii tunaposema hivi, si kila kitu ambayo inahitaji qala Allah qala Rasul. Hii ni mambo mengine ni automatically, mambo ambayo yani waqiia, ni mambo malmus, ni vitu ambazo zinaonekana, tajriba zimejaribiwa na zimeonekana. Kwa hiyo kila unapozidi kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio utakapozidi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Na Kumpenda Mtume Muhammad ni lazima, hatuna khiari sisi Waislamu, si ile ati ni sunna. Hakuna alosema mapenzi ya Mtume Muhammad ni sunna kati ya ulama, ni lazima. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mmoja wenu imani yake haikamiliki.
Sallallahu
Muislamu wewe, hakuna siku imani yako itafika 100% mpaka uchukue uamuzi kwamba utampenda Mtume kuliko nafsi yako.
sallallahu alayhi
Kwa riwaya ya Imam Ahmad, kwa hii riwaya ya Imam Bukhari imetajwa kuliko watoto wako na wazazi wako na watu wote ulimwenguni, kuliko kila mtu.
Allahumma
Umpende Mtume Muhammad kuliko chochote. Kwa hivyo iwe mapenzi yako kwa Mtume Muhammad ni zaidi kuliko kila kitu, ile ni lazima. Lakini sasa mapenzi ya Muislamu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hiyo, saa zingine inainuka juu, saa zingine inarudi chini.
sallallahu
Sasa kitu cha kukuongezea wewe Muislamu kwamba uzidi kumpenda Mtume Muhammad wa min thamma, na kutoka hapo ile imani yako pia itakamilika zaidi, ni uzidishe na ukithirishe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu sallallahu
Pia la shaka, hakuna shaka kwamba uwingi wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inarekebisha tabia za Muislamu.
sallallahu
Muislamu ambaye anafanya wingi wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakithirisha tabia zake, atarekebika kitabia na atakuwa mzuri kitabia mpaka zifanane takriban tabia zake na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wakimuona wataona picha za Muislamu kamili na picha ambayo ni mwanafunzi kweli wa Mtume Muhammad na ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu sallallahu sallallahu
Kwa hivyo Muislamu, ukitaka kuzidisha mapenzi yako kwa Mtume Muhammad na ukitaka urekebike kitabia, ni dharura uwe utakithirisha sala zako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu sallallahu
Wa aqallu al-ikthar 300 fi al-yawm, uchache wa wingi ni mara 300 kwa siku.
Allahumma salli
Yani yule ambaye kila siku kwa masaa 24 kila siku anamswalia Mtume mara 300, yule atakuwa na kuendelea atahesabiwa katika watu waliokithirisha. Ama mtu mara moja, mara mbili, mara 10, mara 20 kwa siku, yule muqil anahesabiwa katika wale mara hata 100, 250 bado anahesabiwa ni muqil, ni mchache wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Mwingi wa kumsalia Mtume Muhammad ni zaidi ya mara tatu. Na la shaka, na hakuna shaka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumsalia Mtume Muhammad ni katika dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu jalla jalaluhu
Wakati unapomsalia Mtume Muhammad ujue kwamba unamtaja Mungu, kwa sababu unaanza na Allahumma, jina la Mungu.
sallallahu
Allahumma, ewe Mungu, salli ala sayyidina Muhammad, msalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo wewe ni katika dhakirin na pia katika wanaomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Fadhila ya kwanza ni hadithi iliyopokelewa na al-Imam an-Nasai na al-Imam Bazzar na al-Imam Ahmad na al-Imam Tabarani, hadithi ambayo ni sahihi kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayya min ummati salatan, yoyote katika ummati wangu ataniswalia swala moja, mukhlisan min qalbi, na ile sala ananiswalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhlas, yani yamsalia Mtume Muhammad kwa mapenzi yake yeye na Mtume, kwa ajili yake na Mtume na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye alilomlazimisha kumsalia Mtume Muhammad.
sallallahu
Basi sallallahu alayhi biha 10 salawat, Mwenyezi Mungu atamsalia huyo ambaye amemsalia Mtume mara 10.
sallallahu
Maana yake Mwenyezi Mungu atamneemesha neema 10 na atamrahamu rahma 10. Wa rafa'ahu biha 10 darajat, na atamuinua daraja ngapi? 10, daraja za peponi. Hapa duniani pia utainuliwa bila shaka, kwa sababu kila daraja zile zikiwa kubwa kule na hapa pia daraja yako itakuwa kubwa, kwa sababu hiyo Mtume Muhammad daraja yake ni kubwa zaidi kuliko kila mtu peponi, na unaona duniani yeye ni bora kuliko kila mtu. Kwa hivyo ni automatic kile ukiinuliwa, na hapa duniani pia utainuliwa daraja 10. Wakataba lahu biha 10 hasanat, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu 10.
Wamaha anhu ashra sayiat, na Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi 10. Yani swala moja uliomswalia Mtume Muhammad umepata vitu 40 ambazo ni kumi kumi tofauti tofauti, rahma 10, maghfira 10, yani kusamehewa na thawabu 10 na daraja 10. Kwa sababu hiyo ndio ulamaa wengine wamekhalifiana, wanasema kwa istighfar, Muislamu kukaa chini na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kuleta istighfar, astaghfirullah alazim, ama kuleta rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, au kumswalia Mtume, gani bora? Kwa sababu istighfar unamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kufutia madhambi, na swala ya Mtume ni kwamba inakufutia madhambi na kuna uhakika, guarantee. Istighfar yako ni dua. Ukisema Mwenyezi Mungu nisamehe, wewe hujui. Ukishatoka pale hujui Mwenyezi Mungu ashakusamehe hajakusamehe. Lakini ukikaa chini na umswalie Mtume Muhammad, ile ni uhakika kwamba Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe utakuwa una hakika kama umemswalia mara 100, Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi 1000, kama mara 200, 2000. Ile una hakika unatoka pale kwamba mimi nimetoka katika kikao changu hiki, ila hali mimi najua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi 1000 kadhaa, kwa kulingana na idadi uliyomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umesamehewa. Kinyume na istighfar, utasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, lakini huna hakika istighfar zako zishakubalika ama hazijakubalika. Kwa sababu hiyo ndio ulama wengine wanasema swala ya Mtume ndio bora hata kuliko istighfar. Wakati wewe unahitaji kusamehewa na Mwenyezi Mungu, umefanya madhambi, badala ya kusema astaghfirullah, wengine wanasema msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La shaka kwamba istighfar pia ina thawabu zake, na insha Allah tutakuja kueleza katika khutba ukubwa wa istighfar na nini. Nitakana tuelewe kwamba haimaanishi tunaangusha istighfar ambayo imejaa ndani ya Qur'ani, aya za kuonyesha kueleza istighfar zimejaa ndani ya hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi za kueleza istighfar. La, haziangushwi, lakini ni lazima ujue mazia, ujue utofauti katika vitu viwili hivi, ukubwa wa hivi vitu viwili. Pia ulama wanasema kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikurahamu mara 10, wanasema rahma moja tu ya Mwenyezi Mungu yatosha kwamba uishi vizuri na starehe duniani na akhira pia uishi maisha ya starehe, kwa sababu rahma moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari na al-Imam Al-Fakihani katika maulama wa Malikia, wanasema kwamba leo mtu mwenye akili, Muislamu mwenye akili akiambiwa chagua kwamba amali zote mzuri za binadamu wote upewe, au na swala moja, rahma moja Mwenyezi Mungu upewe, yani uchague katika hizo vitu viwili, amali zote za binadamu nzuri zote zije katika kitabu chako, mizani hasanati, kisha au rahma moja. Anasema Imam Fakihani na Imam Ibn Ata'illah Sakandari rahimahumullah, wanasema kwamba mwenye akili, Muislamu mwenye akili leo atapewa khiari kama hiyo, bila shaka atachagua rahma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu rahma moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa kuliko hizo amali zote za binadamu wote, kutoka manabii na malaika, yani viumbe vyote, jamii al-khalaiq. Kwa hivyo fakaifa, wanakuuliza kwamba utapata rahma 10 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna aula nnasi bi, hadithi nyingine kuonyesha thawabu na ukubwa wa sala ya Mtume Muhammad ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna aula nnasi bi yawm alqiyama aktharuhum alayya salatan, akhrajahu at-Tirmidhi wa hasanahu. Ale hadithi ambayo ni hasan kabisa iliyopokelewa na Imam Tirmidhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna aula nnasi bi, mtu ambaye atakuwa karibu zaidi na mimi na ambaye nitampenda zaidi na nitamkumbuka zaidi katika siku ya shida, siku ya Kiyama, basi aktharuhum alayya salatan, ni yule atakuwa mwingi zaidi kwa swala, kwa kuniswalia mimi, mwingi wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yule ndo atakumbukwa na Mtume Muhammad yaum alqiyama. Na sote tunajua kwamba yaum alqiyama hakuna ambaye utamkimbilia Kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Hii hakuna shaka, tunajua kabisa hakuna mtu anaweza kusaidia yaumul qiyama isipokuwa hadha nabiyu alkarim, isipokuwa huyu mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Kwa hivyo ili wewe uwe na daraja fulani na kukumbukwa fulani, na basi nitakana ukithirishe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam.
sallallahu
Fadhila ni nyingi, lakini tueleze pia katika ubora wa sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio amali pekee inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu, yani inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu, yani bimaana ndio sahihi kila wakati.
sallallahu
Amali zingine zakubaliwa na Mwenyezi Mungu lakini kwa masharti. Hata hii swala unaoswali Mwenyezi Mungu mpaka akubali, Mwenyezi Mungu amekuwekea masharti, kuwe na tumanina, zile nguzo ndio masharti aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili sala zako zikubali, sala yako ikubaliwe. Lakini ndo sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo al-amalu al-wahid, amali ya kipekee yake ambayo haina sharti ya kukubaliwa, bimaana kihali yoyote na mtu yoyote akinapomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakubaliwa.
sallallahu
Kwa sababu yeye mmoja katika ulama anasema, akatungia ubaiti mmoja wa shairi, a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadi. Sema amali zetu sisi zote, unaenda haji, unafanya umra, unasali, unafunga, kila kitu unafanya, unatoa sadaka, lakini hujui kama imekubaliwa, uko 50-50, ishakubaliwa, haijakubaliwa. Husnul dhann billahi, nakwambia inshallah imekubaliwa. Lakini swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna uhakika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali. Na faida za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi kama zile hadithi ambazo tumezisoma, lakini ulama wengi, baadhi ya ulama wamezihesabu faida ambazo za kiakhira peke yake, wanasema kwamba ni zaidi ya 40, yani tunif ala 40 manqaba, ina faida zaidi ya 40 akhira. Swala moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakufaa zaidi ya mara 40 katika stage za akhira ya yaumul qiyama. Ama hapa duniani, subhanallah, faida ya Mtume kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Moja katika faida ni kwamba hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yule sahaba Ubay bin Ka'ab alimwambia Mtume Muhammad, aj'alu ya Rasulullah, aj'alu laka salati kullaha, mimi sala zangu zote zitakuwa kwako. Bimaana nini? Muda wangu wa kufanya dhikri baada ya kumaliza mambo ya wajibu, swala na nini na nini, nasema muda wangu ambao utakuwa nimeutenga kwa siku kukaa chini kumtaja Mwenyezi Mungu, ima kwa kuleta istighfar ama kuomba dua, nasema mimi itakuwa muda wangu huo na kukumsalia wewe, kukusalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Mtume alimwambia vipi? Akamwambia, idhan tukfa hammak wa yughfara laka dhanbuk. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, basi ukifika katika daraja hiyo kwamba wewe dhikri zote umeacha, umeshika dhikri tu ya Mtume Muhammad, ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshia hamu, stress zote za duniani na akhira.
sallallahu
Kwa sababu kuna riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, yakfika Allahu ma ahammaka min amri dunyaka wa akhiratik, hamu za dunia, haja zako za dunia zote Mwenyezi Mungu atazikidhi, na za akhira Mwenyezi Mungu atakukidhia, na pia wayughfara laka dhanbuk, na madhambi yako utasamehewa. Kwa hiyo tukithirishe kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu
Na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kama siku ya Ijumaa hivi. Siku ya Ijumaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, fa inna min afdali ayyamikum yawm aljumaa, katika masiku bora yenu kuna siku ya Ijumaa.
sallallahu
Mtume akasema, fa akthiru alayya min as-salati fi, fanyeni wingi wa kunisalia ndani ya siku ya Ijumaa, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, sala zenu nitaletewa, sala zenu nitaletewa. Kwa hivyo msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi siku ya Ijumaa kila siku, lakini Ijumaa ukithirishe.
sallallahu
Kwa sababu hiyo hii hadithi kwamba Mtume anasema sala zenu nitaletewa na nitaonyeshwa, sisi tumeelewa nini hapa? Wewe Muislamu, hii hadithi umeelewa nini? Hii hadithi Ndani yake kuna faida kubwa sana. Ndio mmoja katika ulama hiyo faida ameelewa na akatungia baiti mbili ya shairi, anasema: ahlan liman lam akun ahlan limawqi'ihi qawlu al-mubashshiri ba'da al-ya'si bil-faraji laka al-bisharatu fakhla' ma 'alayka faqad dhukirta thamma 'ala ma fika min 'iwaji. Huyu shairi anasema kwamba, yani anasema faida ya kueleza hii, kutafsiri ya hadithi ili Waislamu waelewe, kwa sababu imebeba point kubwa sana, si kila mtu ambaye anajua. Point yenyewe ni kwamba unatajwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe umemswalia Mtume Muhammad siku ya Ijumaa, unatajwa, malaika wanafikisha swala mbele ya Mtume Muhammad, wanasema Rasulullah, fulan bin fulan amekuswalia leo mara kadhaa. Hiyo ni daraja kubwa. Faqad dhukirta thamma ala ma fika min iwaji. Wewe Muislamu, uchafu wako wote na madhambi yako yote, na kila sote ni wachafu hapa, kwa madhambi yetu haya mazito na uchafu wetu huu mkubwa ambao tunajua, tutajwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni nani tutajwa mbele ya Mtume Muhammad? Lakini uangalia swala ya Mtume Muhammad utakusababishia leo utajwe mbele yake pamoja na uchafu wako wote ambao unajua na madhambi yako yote makubwa ambao unajua na yale ambao pia hujui. Kwa hivyo ni fadhila kubwa sana siku ya Ijumaa kumswalia Mtume Muhammad, na pia katika huu mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal. Tukimalizia katika adabu za kumswalia Mtume Muhammad, ni vizuri wakati ukiamua kumswalia Mtume Muhammad utawadhe, utulie, uelekee qibla. Ni vizuri hivyo, lakini si sharti. Lakini vizuri kila wakati mswalia Mtume Muhammad ukiwa ndani ya gari, huko popote wafanya kazi, lakini pia katika sala zako za Mtume Muhammad husisha hata kama ni 100 ama 10, umekaa umeelekea qibla, umehudhurisha moyo wako, unamswalia Mtume Muhammad. Na pia katika adabu lazima uitakidi. Unajua kuna watu wengi hapa, kuna Waislamu wengi hawamsalii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Kwa sababu gani? Kuna itikadi mbaya katika roho zao na nyoyo zao. Utaona anafanya wingi wa istighfar, la ilaha illa Allah na la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, subhanallah wa bihamdi, atafanya wingi wa hizo, lakini swala ya Mtume Muhammad atafanya kidogo ama hata asifanye sana. Kwa sababu gani? Mabniyun ala i'tiqadin fasid, kuna itikadi mbaya ambayo baadhi ya Waislamu wanayo. Itikadi mbaya ni nini? Kwamba anaona akimswalia Mtume Muhammad, Mtume ndo ananufaika, si yeye. Na wakati anapoleta dhikri la ilaha illallah, anaona mimi ndo nanufaika. Huyo ambaye anafanya hivyo anaona kwamba mimi nikileta la ilaha illallah, istighfar, mimi ndo nanufaika. Nikimswalia Mtume Muhammad, bi maana namuombea dua Mtume Muhammad, sasa Mtume ndo ananufaika. Na pia Mtume hahitaji dua zangu kwa sababu anajua yule ni mtume, mtu wa peponi, mimi ndo si mtu ambaye sijui ni mtu wa peponi wala nini. Kwa hivyo nifanye wingi wa la ilaha illallah, subhanallah, astaghfirullah. Ile ni itikadi mbaya, itikadi mbaya. Wakati unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakidi kwamba wewe ndio unanufaika. I'taqid al-intifa' lan naf, itakidi kwamba wewe ndio unanufaika, si yeye, na si kwamba unafundishwa kitu kwa kinyume ya uhakika wake. La, uhakika ndio hivyo, wewe ndio unanufaika zaidi wakati unapomswalia Mtume kuliko mtume mwenyewe, kuliko nani huyo mtume mwenyewe ambao unamswalia, kwa sababu mtume kashaswaliwa na anaendelea kuswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio unanufaika. Wewe angalia daraja 10 wewe ndio unainuliwa, thawabu 10 wewe ndio unaopewa, madhambi 10 wewe ndio unafutiwa, na rahma 10 na neema 10 wewe ndio unapewa. Sasa nani ukunufaika hapa? 40 hizo zimeenda kwa mtume ama zimeenda kwako? Kwa hivyo itikadi, kwa sababu hiyo ndio unaambiwa idha nahnu sallaina alayhi fa innama bifadlihi nuhdi bal bihadihi nahtadi wama indana illa atayahu falladhi yuwafihi minha ba'du ma lahu min yadi. Sisi hata tukimsalia mtume vipi, hatuwezi kumlipa Mtume Muhammad wala hawezi nufaika. Pointi ya mwisho inshallah tutafupisha khutba ya mimbar. Pointi ya mwisho ambayo ni muhimu, kuna makosa Waislamu wanafanya, makosa mawili. Kosa la kwanza, hali yetu imekuwa mbaya zaidi mpaka hata swala ya mtume hatujui kuandika. Wengine wanaandika swala ya Mtume Muhammad, utapata wanaandika Allahumma salli ala Muhammad. Ukienda katika nyumba nyingi zile stika ama hata watu wanapoandika Au katika hata nchi za Kiislamu, mfano ukienda ama mahali popote katika ofisi za Uislamu utapata imewekwa ile Allahumma salli ala Muhammad. Makosa ile ni salli, hakuna ya al-mukhataba, la, ile ni kufra. Hata yule anaandika, ikiwa anaandika kimaksudi, akiwa anajua maana yake, amekufuru. Lakini kama kibahati mbaya, ni ujinga ambao unatusababisha sisi Waislamu, ile ni makosa makubwa. Na hii inamaanisha kwamba masomo yetu ya dini yako chini sana. Kwa sababu gani? Masala hii ya fi'lu amri ya sarf hii, salla yusalli yusalli tasliyatan salatan, ni mambo katika ilmu ndogo ambao watu watakana wasome wakiwa katika faslu za chini, faslu thalith rabi', ni ilmu ndogo sana, lakini utapata watu wakubwa wanakosea kosa kubwa hii, Allahumma salli ala Muhammad, wanaandika Allahumma salli ala Muhammad. Pili, hizi message za WhatsApp zinamkosea sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo hii WhatsApp, watu ukitumia message unaambiwa sijui na mlinzi wa kabri ya Mtume Muhammad alimuona Mtume, alimuota Mtume akamwambia Waislamu lazima wafanye hivi, yule Muislamu ambaye hatofanya hivi sijui mara 10 atapata adhabu. Kuna mwingine alipuuza hii message akapatikana na kansa akapelekwa wapi. Ile ni mbaya, usiamini message kama hiyo. Ukitumia wewe usitumane na ufute, na huyo alokutumia umpigie simu umwambie, umwelimishe. Hii ni mbaya sana, ni vibaya, ni madhambi makubwa, na pia itakuja kudhoofisha imani za vijana wetu. Unajua vijana sasa watachukulia sasa pepo na imani imekuwa kitu cha yani hivi hivi tu, yani kwa message tu hivi, yani wewe usijui ukose kutumana mara 10 na kwa kutumana message tu ndio utapata hiyo pepo. Pepo imekuwa rahisi tu kwa sababu umetumia kwa message ya WhatsApp utumane kwa watu 10 ndio utapata pepo wewe, au ndio utapata daraja ya kumuota Mtume Muhammad katika usingizi. Daraja kubwa ile, daraja kubwa. Hata masahaba wenyewe si kila mmoja aliyomuota Mtume Muhammad, ni wachache, kina Bilal, Umar, Abu Bakar, wachache, Ali radhiallahu anhu. Kwa hivyo hizo message tujitahadhari nao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.